Mheshimiwa mgeni rasmi, itakumbukwa kwamba mwaka jana mwezi wa 4 2023, zoezi la utoaji wa mikopo lilisitishwa na serikali. Lakini mwaka huu mwezi wa 4, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake na kwa dhamira njema ya wananchi walioko kwenye makundi haya ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu na wananchi wengine wote, alirejesha tena utoaji wa mikopo ya asilimia 10. Tunayo sababu ya kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake na dhamira yake katika kuwakomboa wananchi kiuchumi kwenye makundi haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu kwamba wakati wa utoaji wa mikopo hii ya asilimia 10, kipindi cha nyuma kabla ya kusitishwa, iligubikwa na changamoto kubwa, namna ya urejeshaji wa mikopo, lakini wajasiriamali wenyewe kujua nini wanafanya wakati mwingine ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo wajasiriamali kwenye makundi haya walikuwa wakati mwingine wanajiunga na biashara zinakufa, wanabaki kwenye madeni makubwa, na madeni hayo yanawagharimu wao wenyewe na familia zao, kwa sababu mwisho wa siku ukikopa ni lazima urejeshe. Kwa kutambua maumivu hayo, Mheshimiwa Rais akaona ni vyema kuwe na utaratibu mwingine mpya wa utoaji wa mikopo ya asilimia 10, ambapo kwa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam na wilaya yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuliteuliwa kati ya halmashauri 10 za mfano ambapo mikopo hii sasa itakwenda kutolewa kwa njia ya kibenki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaamini ndani ya jiji la Dar es Salaam, ndani ya wilaya yako, baada ya dirisha hili kufunguliwa mwezi wa 7 rasmi na Mheshimiwa Rais, tumepitishana kwenye mafunzo sisi wataalamu, na uzuri ni kwamba katika mwongozo mpya huu wa utoaji wa mikopo, ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya inahusika moja kwa moja, na hivyo tunaamini ulinzi wa fedha hizi utakuwa ni salama. Lakini dhamira yetu tukasema hapana, hatuwezi tukaanza kutoa mikopo hii bila ya wananchi hawa kufahamu. Tumekuwa na mafunzo kwenye kata zetu zote 36, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na tukasema tuwe na hitimisho, na tunakushukuru sana kwa kuridhia kwako kufika kwa ajili ya kuzindua siku mbili hizi ambazo zitakwenda kutoa dira zaidi ya utoaji wa mikopo ya asilimia 10. Na